Mtoto Lengai Godi mwenye umri wa miaka 3 amelazwa katika taasisi ya mifupa na mishipa ya fahamu MOI akipigania maisha yake baada ya kile kinachoelezwa kupigwa panga kichwani na baba yake mkubwa kufuatia ugomvi wa kifamilia. Akizungumza na Channel 10, afisa uhusiano wa MOI Patrick Mvungi amesema walimpokea mtoto huyo tangu Oktoba 31 mwaka huu na kwamba tayari amefanyiwa upasuaji huku akiwa bado amelazwa katika chumba cha uangalizi maalum akiendelea kupata matibabu.
Mtoto Lengai Godi tulimpokea siku ya tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 2016 kama referral au rufaa kutoka hospitali ya rufaa ya Tumbi. Inasadikika kwamba mtoto huyu ameshambuliwa kwa kitu chenye ncha kali na baba yake mkubwa. Kwa hiyo baada ya kumpokea tulimpatia matibabu ya awali na mpaka ninapozungumza na nyie tayari alishafanyiwa upasuaji na yuko kwenye chumba cha uangalizi maalum, yani ICU.
Za kumpata baba mzazi wa mtoto huyo zinaendelea kufuatia leo simu yake kutopatikana muda wote.